Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes bwana, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambako tunapata dakika kadhaa za kuweza kupepesa macho na kuangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuangalia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwa ukubwa, lakini pia kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuweze kuliangazia gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula, lakini pia yupo Inoki Nonga Baka Varane, Kibu Dennis pamoja na Clatous Chota Chama, Zimbwe Mohamed Jiara pamoja na Jean Baleke na Mona Infantino pamoja na Arsene Wenger. Na habari hii inasema unyama ni mwingi, Wenger na Infantino ndani rekodi zinaibeba Simba. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ufunguzi wa AFL leo hii majira saa 12 kamili za jioni pale katika uwanja Benjamin William Mkapa, Al Ahly akikaribishwa na wekundu wa Msimbazi Simba majira hayo ya saa 12 jioni za usiku ya leo katika uwanja Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Onana, yupo Kibu Dennis pamoja na Shomari Kapombe, show me the way, pasipo kumsahau yupo Yannick Bangala Litombo kutokea pale kunako kikosi cha Azam FC. Na habari hii inasema Simba Sport Club kumana na Al Ahly leo hii taifa wa Machinga. Gazeti linaandika katika ukurasa 22 wa habari gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linasema marefu wa mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison na Singida wafungiwa, huku Twiga Stars wakijifua kuweza kujiandaa kuweza kuwakabili wa Botswana. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula na magolikipa mengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema hapatoshi leo kwa Mkapa, Simba kuweza kuivaa Al Ahly na Yanga Sport Club kuanza mazoezi kujiandaa na kuweza kuiwinda Azam FC, huku waziri wa michezo Dr. Ndumbaro ateta na uongozi wa FIFA na CAF katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly. Na habari hii inasema jioni uone, muda wa game ni saa 12 jioni katika uwanja Benjamin William Mkapa, ambako Al Ahly kuweza kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya ufunguzi wa African Football League majira saa 12 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wa Tanzania wote mkaribishwa, lakini pia nje na ndani ya mipaka ya Tanzania hili soka au huu mchezo utafuatiliwa kiukaribu, lakini pia watu wengi wataweza kutaka kujua nini ambacho kitaendelea pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama pamoja na Robertinho Vieira, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Al Ahly pamoja na mchezaji wa kikosi hicho, na habari inasema Simba Al Ahly historia kuandikwa kwa Mkapa leo hii. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23, Kagera yaiwa Mtibwa Sugar Manungu, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapepa azungumzia Bongo Movie, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema wafungwe, Rais Samia awapa mizuka Simba, Robertino ataja Al Ahly katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar kufanya upasuaji na Yanga Sport Club Azam kazi kazi ligi kuu Tanzania bara, timu za makocha zaanza ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 22 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Uhuru kweli daima vijijini, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Robertino Vieira ambaye ni kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Robertino atamba kuweza kuiua Al Ahly katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jamvi la Habari linaandika Johari, nitafanya mazoezi miaka 3 bila kuweza kuonekana kwa watu mastaa. Yanga afunguka magumu wanayopitia ligi kuu Tanzania bara. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli mpia na Kennedy Musonda. Kocha Al Ahly aanza kuweseka katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majira na tukilikamata sasa ili gazeti sasa tuziangazie habari katika ukurasa mwisho ambako wazikiandika michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele nasema Simba dhidi ya Al Ahly, bonge la mechi leo hii AFL kwa Mkapa, kumenoga, makocha wote waitaka mechi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TP Mazembe waivuruga mechi ya Yanga na Azam FC katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe, yupo Mzamiru Yassin, yupo Fabrice Ngoma, yupo Luis Jose Miquissone, Aishi Salum Manula pamoja na Onana. Na habari hii inasema African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly majira ya saa 12 kamili za jioni pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa leo Oktoba 20 ya mwaka 2023. Mashabiki wasema kila laheri mnyama katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool na Chelsea wamwinda Victor Osimhen katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikusihi endelea kuwa pamoja nasi katika channel hizi kuweza kuungana nasi, lakini pia kuweza kupata taarifa zote za kimichezo na burudani masaa 24. Basi tutakusogezea na kuweza kukuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri katika kurasa za magazeti. Jina langu naitwa Martin Sango, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Basi moja kwa moja ndiye ambaye niliweza kukupa hizi taarifa. Mpaka kufikia hapa sina la ziada na kutakia siku njema, asante na kwaheri.